Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii ni pigo la mwaka. Dar es Salaam of course ya zizima kwa mara ya kwanza tena, kama sio mara nyingine, lakini hii it is the first time Chibu Dangote ametwaa nafasi 6 ndani ya Afrima, ndani ya mashindano nchini Marekani ambayo yanahitaji baadhi ya vipengele vichukuliwa na Waafrika, especially kutokea katika bara zima la Afrika. Right now Chibu Dangote amebeba nafasi nyingi zaidi na nakusogezea moja baada ya nyingine kwa kila ambacho kimeandikwa pia na ye mwenyewe kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Instagram. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, of course I'm your boy Bill HAS_BILLION, I mean hashtag ya HAS then BILLION has a billion. Mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, na kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba kila story unaipata hapa town kwa kusubscribe na kubonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Then naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cha kwanza kabisa natamani ufahamu ya kwamba tayari nafasi za wasanii ambao wanawania vinyang'anyiro kadhaa zimeshatoka, na Diamond Platnumz ametangaza rasmi kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na amethibitisha ya kwamba amekuwa mtu pekee kutokea nchini Tanzania, na kama itoshi pia amekuwa mtu pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye amenyenyua idadi na nafasi nyingi zaidi, hakuna mfano. Na hizi ndo nafasi zenyewe ambazo Chibu Dangote amefanikiwa kuzitwaa ndani ya mashindano makubwa zaidi ya Afrima yanayofanyika nchini Marekani. Kwa kuanza kabisa, nafasi ya kwanza ama kipengele cha kwanza ambacho amepatiwa ni the best male East Africa, yani mwanaume pekee ambaye anafanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na yeye amekuwa amewekwa kwenye hicho kitengo ambacho there is a high competition in it. Yani hapa bwana kuna competition moja nzito, lakini anapewa opportunity kubwa kuweza kudaka, japo hakuna confirmation, nobody know, lakini ndo hivyo bwana, ameingizwa kwenye hiyo category na watu ambao amepangwa nao ni hatari mno. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi Chibu Dangote anaweza akachukua hii, mwanaume pekee mwenye ushawishi, mwanaume mwanamuziki Afrika Mashariki mwenye ushawishi zaidi, anaweza akachukua hiyo tuzo? We don't know about that. Lakini kingine pia ni kwamba amewekwa kwenye kundi lingine la Artist of the Year, Artist of the Year, msanii bora zaidi wa mwaka 2018, 2019, msanii ambaye amefanya vizuri zaidi amewekwa pia Chibu Dangote kwa namna moja ama nyingine. Hebu sema nami kwa njia comment hapo chini, unahisi je, Diamond Platnumz anaweza akatoa hili taji la kuwa msanii bora zaidi wa mwaka? I don't know about this, lakini nategemea kuona pia comment yako. Unahisi anaweza akatoa ama hawezi akatoa? Naomba nikusogezee pia nafasi na kipengele kingine ambacho ameweza kupatiwa. Ameweza pia kupatiwa kwenye kipengele cha Best Live Act. Hapa kuna shida kidogo. Best Live Act nikimaanisha ameweza kuwekwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea msanii pekee ambaye anafanya live kwenye majukwaa na ambaye ana perform na kupendwa zaidi hapa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zote ambazo zimekuwa zikitumia airtime ya kuweza kumtazama. Unahisi Diamond Platnumz anaweza akatoa hiyo tuzo ya kuwa msanii bora zaidi ambaye anatazamwa kwenye majukwaa, yani ambaye anafanya, tunasemaga hizi ni performances za live kabisa, labda akiwa anatumia bands, na akiwa na perform kwa kuimba kwa kutumia voice yake mwenyewe bila kutumia CD. Anaweza akabeba Tanzania hapa. Bwana huaga na kikwazo sana cha King Kiba, we don't know. King Kiba, we don't know kama anaweza akachukua mbele ya Diamond ama Diamond anaweza kuchukua mbele ya Alikiba. Cause pia wameweza kuingizwa kwenye baadhi ya category na nomination ambazo zinafanana pia. You can speak pia kwa njia ya comment hapa hapa ndani ya HBTV, and mimi nitapita na comment yako pia kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. Kama itoshi pia ni kwamba Chibu Dangote amepata airtime ya kuweza kuchaguliwa na kuingizwa kwenye kipengele cha Best Collaboration. Best Collaboration wanakuwa wanamaanisha moja kati ya kolabo nzuri zaidi ambazo zimewahi kufanywa. Basi kolabo kati ya Diamond Platnumz na msanii mwingine ambaye aliwahi kufanya naye inaingizwa kwenye hii category. Na moja kati ya nyimbo ambazo zinasemekana mara nyingi zimekuwa zikimpa airtime ni kati ya ile ambayo ameifanya yeye binafsi featuring Fally Ipupa kutokea DRC, Democratic Republic of Congo, kama ufahamu kirefu chake, lakini ameweza kuingizwa hapo Inama, ikiwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinampa airtime zaidi. Kuna baadhi ya nyimbo nyingine pia ambazo amefanya kama collaboration, lakini moja kati ya zile ambazo zimepata airtime ni hiyo, na ameweza kuingizwa kwenye hiyo category kama moja kati ya watu ambao wanaweza kujipatia time nzuri ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Song of the Year, hapa shida ndo inapoanzia. Wimbo gani ambao kwa upande wako wewe unahisi ni mzuri zaidi kwa upande wako kwa wanamuziki wote ambao ulishawahi kuwasikia? Labda tukianza na King Kiba, tukaja pia kwa huyu huyu Diamond Platnumz, lakini pia tukakupeleka labda kwa Ben Pol na wasanii wengine wengine personal bila kuingiza kwenye mashindano ya Afrima. Wimbo gani ambao unaweza ukaupa chagulio la kwanza kabisa kama best song of the year? Maybe hebu isikie hii kidogo. E bwana, nimepata warembo wangu hapa ambao kwa upande wao pia wana baadhi ya nyimbo ambazo wanazipenda, lakini kuna mmoja unaambia kwa upande wa Chibu Dangote hakuna nyimbo, yani kwa kifupi hatopiga kura kabisa kama best song of the year kwa upande wa Chibu Dangote. Yeye nyimbo anayoipenda ni hii hapa.
Kwa upande wangu mimi hakuna nyimbo yoyote ya Diamond ninayoipenda. Nyimbo ninayoipenda ni ya Washa ya Barnaba. Barnaba basi. Sijavutiwa na Diamond. Bora angepewa Barnaba ndo ningempigia kura.
Bwana, ambia kwamba hakuna nyimbo ambayo mrembo wangu anaipenda kwa Diamond Platnumz. Nilikuwa najiuliza nikajua labda ni King Kiba kwa sababu ni timu mbili tu ambazo zinashindanaga. Barnaba Classic ndo ambaye amepewa airtime ya kutajiwa nyimbo ambayo inapendwa kutoka kwake. By the way, pia na mrembo mwingine anaweza akatuambia pia kwa upande wake nyimbo gani ambayo anahisi ingepewa hicho kipengele basi angekuwa moja kati ya watu ambao angeweza kuipigia kura.
Yeah, okay. Kwa upande wangu mimi kwa kuwa tu Diamond anatarajia kupata mtoto na wimbo wangu bora wa mwaka Nikamwambie. Nadhani wimbo wa kitambo kidogo, right? Lakini ndio wimbo wangu bora wa mwaka 2019 na miaka mingine yote inaendelea.
Bwana, umesikia, nadhani ni baadhi ya comment zao kwa namna ambavyo wao wana feel. Nyimbo bora za mwaka ni Washa, sio nyimbo kutoka kwenye ulimwengu wa Diamond Platnumz. Yani kwa kifupi ni kwamba hatopiga kabisa kura. Na kwa upande wa mlembo mwingine anakuambia eti kisa T D do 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 na kutokea 254 anaenda kujipatia mtoto, basi kamwambie, sijui anamwambia nini. We learn about that. We go back to another list na another section pia. Section nyingine ambayo Diamond Platnumz ameweza kuipata ni Afrima Video of the Year. Yani hii ndo shida hapa, upige kura usipige kura, wanampitisha wao ambao wanahisi yeye wanapenda zaidi video yake. Video bora zaidi ya Afrima ya mwaka kutoka kwa wasanii kutokea Afrika. Mondi pia amepata airtime ya kuweza kuingizwa kwenye hiyo listi na atakuwa ni moja kati ya watu ambao watapata airtime pia kuweza kuchaguliwa kwa namna moja ama nyingine. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini kwa upande wako wewe, ukiachana na warembo ambao wameweza kutoa maoni yao. Of course ni maoni ambao wao wanatoa vya moyoni pia. Nobody can say no on that. Hebu sema nami pia kwa njia ya comment hapo chini. Wewe ni kipengele gani ambacho kinakugusa zaidi na unahisi Diamond ni lazima achukue kwenye hicho kipengele? Kipengele cha kwanza ni Best Male East Africa, Artist of the Year, Best Live Act, Best Collaboration, Song of the Year Afrima Video of the Year. Lakini hata hivyo nitakusogezea update zote ambazo zitakuwa zinaendelea chini ya usimamizi wa hii Afrima, lakini pia ndani ya hapa HB Media Team, HB TV. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, hakikisha pia una tune in. Ukipata bando, pata ya time ya kutembelea hapa ndani ya HB TV, then tutakupa habari zote za town mouth.
Usisahau kusubscribe, kulike na